Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisa cha leo kitakushangaza sana. Hivi unajua kwamba wachawi hawana akili? Sikiliza hichi kisa sasa. Siku moja bwana, kwenye mji kulikuwa kuna mzee mmoja anasifika sana na uchawi. Ni mzee gwiji kweli kweli, kila mtu anamuogopa kwa uchawi wake. Sasa kuna kijana mgeni akawa ameingia katika ule mji, kaenda maskani, akakuta wenzake wanacheza draft bao na nini, akajiunga nao, lakini wakati anacheza lile bao akawa wanapiga stori, wanazungumza habari ya uchawi. Yule kijana akasema, hamna mtu mchawi anaweza kuroga mwenzie bwana, uchawi hakuna, imani tu hizo, hao waongo, wanafiki. Sasa wakati wanaendelea kujadili lile, yule mzee ambaye anasifika kwa ugwiji akawa anakuja. Sasa vijana wenzake wakawa wanamtonya, anamwambia usiongee mambo hayo. Akasema hamna mchawi kijijini wa kuweza kumroga mtu hapa bwana we. Mimi sio, wanamwambia bwana, wanamtonya usiongee, mpaka yule mzee akafika. Mzee alipofika kakaa kwenye draft anawasikiliza wanachokizungumza. Yule kijana anatamba, hamna mchawi kuniroga mimi, uchawi hakuna bwana, nani mchawi hapa? Yule mzee kwa hasira akamwambia kijana, mimi hapa naweza nikakuroga wewe. Kijana akasema, mzee huwezi, ujaribu. Yule mzee anaogopeka, vijana wengine wote wanaona subhanallah, huyu jamaa ameumia. Anasema mzee anambia mimi, akasema huwezi, na kama wewe ni mchawi kweli tushindane, mimi mwenyewe mchawi vile vile. Mzee akaona huyu kijana anajiamini nini? Kijana akamwambia nakupa siku 7, ukiweza kuniroga ndani ya siku 7 ukaniua, umefanikiwa. Ukiona siku 7 zimepita sijafa, basi ujue saba zinazokuja unakufa wewe. Huyu mzee katika maisha yake tokea ameanza kazi ya kuroga watu na kula nyama za watu, hajapatapo kuambiwa maneno na mtu, ila hii ni mara ya kwanza akapata, ikawa ni surprise kwake. Akasema sawa, unanipa siku 7? Akasema nakupa siku 7. Sawa kijana. Basi yule mzee akanyanyuka kwa hasira. Watu wakamwambia kijana, umeumia rafiki yangu, siku 7 hizo utoboi, ufiki. Yule kijana akasema ninafika na hanifanyi chochote. Walipotawanyika, kijana akapata hofu, akaogopa, lakini akasema ngoja ngoja nikimbie nikakae porini ndani ya hizo siku 7, najua dira zake zitanitafuta hapa mjini tu, ajui nakaa wapi. Yule kijana akawa amekwenda kukaa porini, amekaa juu ya mti. Sasa yule mzee akawa anapita kumbe usiku kwenye nyumba akimtafuta yule kijana, nyumba alofikia hayupo, kila mahala kwa marafiki zake hayupo, akawa hajui anapatikana wapi. Lengo apate athari yake aweze kumroga afe. Zikapita siku 7, mzee hakumpata yule kijana. Mzee akaanza kupata wasiwasi mwingi sana, yuko wapi huyu? Ananitegaje? Mbona siku 7 zimeisha? Na watu wanasikilizia zile siku 7. Siku moja huyu mzee akawa amekwenda zake porini kukatakata kuni na nini, wakati anarudi akapita njia ile ambayo yule kijana kajificha. Yule kijana yuko juu ya mti anamuona yule mzee, akasema subhanallah, inawezekana mzee kagundua niko hapa sasa anataka kuja kunidhuru. Sasa wakati anakuja yule mzee, kumbe wala hajui kama pale juu kuna mtu. Yule mzee kafika chini ya mti, kabanwa na haja kubwa, akasema ajisaidie. Kajisaidia chini ya mti ule ule ambao yule kijana yuko pale juu. Basi mzee alipomaliza kujisaidia akaondoka. Yule kijana akatumia tekniki akasema, hapa hapa nitampata. Alichofanya yule kijana akashuka taratibu, akachukua ile haja kubwa yule mzee akaitia katika mfuko wa rambo, akaviringita vizuri. Usiku akavizia saa 3 saa 4, akaingia mjini, akaenda katika nyumba ya yule mzee. Unajua nyumba za kizamani za vijijini, tena madirisha unaweza kuta yamedhibitiwa, lakini hayajafungwa, yako wazi namna fulani. Basi akatupia ule mzigo wa kinyesi katika chumba cha watoto cha ule mzee bila kujua anatupia wapi. Sasa watoto asubuhi kuamka wanakuta mfuko, kuangalia kuna kinyesi, wakamwita baba yao, baba, tumekuta huu mfuko una kinyesi humu ndani. Baba kuangalia akasema, aha, siku 7 zimemalizika, kwa hiyo yule kijana anataka kuniroga kwa njia ya hichi kinyesi. Sasa kama ndo katafuta kinyesi kuja kuniroga mimi, sasa nitamuonyesha. Yes, kaleta kinyesi chake kuja kuniroga mimi, sasa mimi nakiroga hichi kinyesi. Nilikuwa natafuta tu nitapata wapi athari ya mwili wake nimalizane naye. Nakiroga hichi kinyesi. Kama yeye ni hodari wa kunya, basi hatokunya tena, samahani kwa kutumia lugha hiyo, hatoenda chooni tena baada ya leo. Akafanya uchawi wake, akafunga haja kubwa, kumfunga yule mwenye kinyesi, kumbe anajifunga mwenyewe. Mwisho wa siku mzee haendi chooni, hali mbaya, hali mbaya, hali mbaya, peleka hospitali, kutakiwa kufanya operation, mzee akafariki dunia kabla siku 7 zijamalizika. Watu wakajua kijana Kashinda, wakaanza kumpongeza. Kijana yuko zake porini bado anasikilizia, akasikia siku moja wamepita wanawake wanakwenda kuchota maji, wakawa wanaongea, yule kijana kashinda bwana, tena sijui yuko wapi yule mzee kafa. Akaona hey, kumbe amekufa. Ndio kijana anaingia mjini, anawaambia watu, si nimewaambia hakuna mchawi wa kuweza kunishinda mimi. Kijana akapata heshima kubwa na watu wakawa wanamuogopa. Kumbe yeye hakufanya dawa yoyote, mchawi kajiroga mwenyewe. Ndio maana nikasema wachawi hawana akili. Tusishiriki sana uchawi, tusiogope sana wachawi. Uchawi una kinga, uchawi upo kweli, lakini kinga zipo, na kinga kubwa, soma zile muawadhataini ukitaka wachawi sikufatefate, qul huwallahu, Falaki na qul a'udhu binasi na Ayatul Kursi, zisome mara kwa mara hizo, utakuwa umetengeneza kinga kubwa na wachawi hawataweza kukudhuru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.